Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu mwenye huruma, ututie shime katika udhaifu wetu, na sisi tunaomkumbuka mzazi mtakatifu wa Mungu asiye na doa, utujalie tutoke katika maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahia kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: Tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi. Nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uelekao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Neno la Bwana.
Tunasomea. Na tunasoma. Ndio, si bado unaimba wimbo? Ndio tunasoma maneno haya. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi. Kiitikio. Mbele ya miungu nitakuimbia, nitakuimbia zaburi. Mbele ya miungu nitakuimbia, nitakuimbia zaburi. Mbele ya miungu nitakuimbia, nitakuimbia zaburi. Uliiweka juu ya misingi yake isitikisike milele. Uliufunika kwa vilindi kama kwa vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Kiitikio. Hupeleka chemichemi katika mabonde, zapita kati ya milima. Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao. Kiitikio. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima yako umejifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Kiitikio.
Yesu alikuwa akihubiri habari njema na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila aina katika watu. Haleluya.
Utashikia mwenyewe au nikushikie? Nishikie. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini na mjini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi wamguse ngaa pindo la vazi lake. Nao wote waliomgusa walipona. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kama nilivyosema kwenye utangulizi, tumekusanyika hapa kwenye viwanja hivi vya hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Fransisko kuja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye asili na mwanzo wa uhai. Katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, baada ya kumuumba mtu kwa kufinyanga udongo, Mungu alimpulizia kile alichokuwa amekiumba puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kwa hiyo uhai unatoka kwa Mungu. Uhai ni zawadi ya Mungu.
Mungu huyu muumbaji aliwapa uwezo baba na mama wa kuendeleza uumbaji, na aliwaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Sio zaeni mkaongezeke, zaeni mkafurahia dunia. Kuna lengo hata wa uwezo wenyewe. Zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia, mkatawale samaki na viumbe. Kwa hiyo alipowapa uwezo huo, bado kuna vitu vitatu bado vinahitajika: baba, mama na pumzi ya Mungu, ili apate mtu huyo roho ya Mungu, mtu huyo awe mtu kamili. Mungu pamoja na kuumba vitu vyote na akatazama, tazama kila kitu ni chema sana. Tunajua kwamba kuna wakati mwingine tunatetereka katika uhai huo, katika afya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Katika hali hiyo, Mungu tangu mwanzo alikuwa akiwainua watu ambao aliwapatia uwezo wa kuwasaidia wale ambao hawawezi, wale ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa, wapate afya na warudi kumtumikia Mungu vizuri zaidi. Hivyo hayo yote lengo lake ni nini? Lengo lake ni mwanadamu huyo aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aweze kukaa duniani, aweze kufanya yale ambayo Mungu alimwitia hapa duniani. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Unajua Mungu amekuitia duniani kufanya nini? Kama hujajua, kaa, piga magoti, kaa kwa utulivu, tafakari, muulize Mungu, Bwana, wataka nifanye nini? Naye atajifunua kwako, atakufunulia mpango ule alionao, aliyokuwa nao tangu milele kwa ajili yako, ambao wewe tu unatakiwa kufanya. Ni pale tunapojihusianisha na Mungu, pale tunapojiweka mikononi mwa Mungu, miguuni pa Mungu na kumsikiliza, ndipo tunapomuelewa vizuri zaidi. Mungu huyo katika utukufu wake hakutaka mwanadamu aishi milele. Baada ya dhambi ya Adamu na Eva, moja kati ya adhabu ambayo mwanadamu ameipata ilikuwa ni kifo. Lakini kifo hiki si tu kwamba si adhabu ambayo ya kumpatiliza mwanadamu kabisa. Ni adhabu ambayo ni ya baraka kwa mwanadamu. Kwa kufa, mwanadamu huyo ana uwezekano wa kumrudia Mungu, kwa sababu ndicho alichosema. Mwanadamu sasa amenyosha mkono, amekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa asije akanyosha tena mkono akachuma na kuyala matunda ya mti wa uzima akaishi milele. Halafu wokovu wake ungekuwa namna nyingine, sio kama huo tuliopata sisi. Kwa sababu hiyo mwanadamu akafukuzwa kutoka paradisini, lakini pia mwanadamu atakufa, atarudia mavumbini alikotoka. Lakini ndiyo namna na jinsi pekee ya kumrudia Mungu, jinsi ya kukamilisha hamu ya Mungu na ile mpango wake wa asili wa kukaa na mimi, kukaa na wewe milele. Ndiyo mpango wa Mungu, kukaa na mwanadamu milele. Lakini tutakaaje na Mungu milele? Ndipo hapa sasa dini zinatueleza vizuri zaidi namna ya kukaa ili twende tukakae na Mungu milele. Ni maisha mazuri hapa duniani Yanayompendeza Mungu na yanamfurahisha binadamu wenzetu, na hayo ndiyo yanatuwezesha sisi kupata uzima huu wa milele. Sasa inakuwaje tunaugua kama Mungu ametuumba? Mungu mkamilifu hivi ametuumba na anatuacha tuugue? Kwa nini tunakufa? Tunajua tunamrudia Mungu. Kwa nini tuugue na kuteseka? Swali hili ni gumu sana, ambalo mwanadamu anateseka nalo miaka yote. Kwa nini tuteseke? Kwa nini niugue? Na jibu lake huwa sio rahisi, lakini tunamtizama tena Mungu huyo huyo aliyetuumba, ndiye mwenyewe atupe majibu sahihi zaidi, kwa nini anatuacha tuteseke. Mungu katika upendo wake hataki kumwingilia mwanadamu katika uhuru wake. Pengine tunapomwacha Mungu, ye mwenyewe anateseka sana kwa ajili yetu sisi, lakini hataki kutuingilia katika uhuru wetu. Taabu, magonjwa pengine ndio njia ya kuturudisha katika mpango wa asili wa Mungu. Tukae chini, tumtafakari Mungu na turudie Mungu. Ninawatakia nyote kila laheri na baraka. Tuwe na huruma, tuwe na upendo, tuwasaidie wenzetu ili nasi tusaidiwe wakati wa shida. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alipokaa duniani aliponya wagonjwa wengi sana. Tumuombe. E Kristo, mganga mkuu wa roho na mwili,
Waongoze jamaa na majirani kuwapeleka wagonjwa mapema hospitalini ili kupata matibabu yanayofaa. E Bwana. Uijalie nchi yetu kupata madaktari, waganga, wauguzi na hospitali za kutosha. E Bwana. Uwajalie wauguzi na jamaa kuwauguza wagonjwa vizuri na kuwatia moyo. E Bwana. Uwaponye wagonjwa ili waweze kusali tena pamoja nasi. E Bwana. Uwape wagonjwa nguvu ya kuunganisha mateso yao na mateso ya Kristo na kuyavumilia kwa mapendo. E Bwana. Waongoze wagonjwa kupokea sakramenti na baraka ya wagonjwa bila kukawia. E Bwana. Uwaimarishe wagonjwa wasikate tamaa, bali watake atakalo Mungu. E Bwana. Uwapokee katika ufalme wako wagonjwa wenye kuaga dunia. E Bwana.
E Mungu mwenye huruma, uwapunguzie wagonjwa wetu maumivu yao, uwape neema ya kutumia ugonjwa wao, wakukumbuke wewe zaidi, wakutumainie kwa moyo wote na kukupenda kupita yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao. Tunakuomba hii sadaka tunayokutolea itufanye sisi wenyewe tuwe kwako sadaka ya milele, kwa msaada wa neema yako tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Shika mbili wawili. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Kuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapomkumbuka Bikira mwenye heri, tushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda makuu popote duniani na kuonyesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeuangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia Mwokozi wa watu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo jeshi la malaika wauabudu utukufu wako na kufurahi milele mbele yako, nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu.
Shikie aweze
E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakasa kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, Na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu, tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Fransisko msimamizi wa hospitali yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya upatanisho wetu ilete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Salutaris Libena, pamoja na maaskofu wote na wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Sisi nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tukionywa na amri ya Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ni chakula kweli, ni kinywaji kweli, kutoka mbinguni. Ni chakula kweli, ni kinywaji kweli, kutoka mbinguni. Chakula chetu wasafiri kwenda juu mbinguni aliko Yesu ambaye yupo kwa mwili wake na damu yake. Jamani, tumealikwa twende tukale, twende tukale, tupate uzima. Chakula
Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti takatifu huku tukifurahia sikukuu ya Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utuwezeshe kuhudumia vyema fumbo hili la ukombozi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.